La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku leo Alhamisi, juma la pili, kipindi cha Majilio mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 41 aya 13 hadi 20, na Injili inatoka katika kitabu cha Mwinjili Mathayo sura ya 11 aya 11 hadi 15. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Siku ile Yesu aliwaambia makutano, amini nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohane Mbatizaji. Walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Tangu siku za Yohane Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Kwa maana manabii wote na Torati watabiri mpaka wakati wa Yohane. Na ikiwa mnataka kukubali, yeye ndiye Eliya atakaye kuja. Mwenye masikio na asikie. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Ndugu zangu wapendwa, katika Injili tuliyosoma tumesikia simulizi ambalo Yesu anawaambia makutano kuhusu Yohane Mbatizaji na jinsi alivyokuwa mkuu kuliko manabii wote wa zamani kwa namna alivyoandaliwa kuja kuitengeneza njia ya Bwana. Katika Injili hii Yesu Kristo anazungumzia juu ya umuhimu wa Yohane Mbatizaji na nafasi yake katika mpango wa ufalme wa Mungu. Anamtambua Yohane Mbatizaji kama nabii mkuu ambaye hakuna aliyezaliwa akawa mkuu kuliko yeye. Yesu anazidi kusisitiza kuwa hata kama Yohane alikuwa mkuu, aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Ndugu zangu wapendwa, mstari huu unamaanisha nini? Yohane alikuwa mkuu, aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Katika mstari huu Yesu Kristo anatoa maana hii kwa kusisitiza kuwa umuhimu wa mtu haupimwi tu kwa umaarufu, umaarifa au nafasi ya kimwili, bali kwa uhusiano wake na ufalme wa Mungu. Yesu anaonyesha kwamba katika ufalme wa Mungu thamani na cheo cha mtu hakitokani na sifa za kibinadamu au maarufu wa kidunia. Badala yake, kinachompa mtu umuhimu na ukuu katika ufalme wa mbinguni ni uhusiano wake na Mungu na utii wake kwa mapenzi ya Mungu. Hii inamaanisha kwamba hata watu ambao wanaonekana kuwa wadogo au duni katika macho ya dunia wanaweza kuwa na cheo kikubwa na umuhimu mbele za Mungu ikiwa wataishi kumtii na kumfuata yeye. Ndugu zangu wapendwa, Yesu Kristo pia anathibitisha kuwa Yohane Mbatizaji ndiye Eliya aliyetarajiwa kurudi kulingana na unabii wa Agano la Kale. Hii inamaanisha kuwa kazi ya Yohane ilikuwa kutekeleza jukumu la kutangaza kuja kwa Masia na kuwa tayari kwa ufalme wa Mungu. Ndugu zangu wapendwa, katika Injili hii tunajifunza nini? Jambo la kwanza, yatupasa kutubu. Ndugu zangu, Yohane Mbatizaji alikuja kuwatangazia watu ujumbe wa toba na kuandaa kwa ajili ya ujio wa Masia. Hiyo nasi tunatakiwa na tunaaswa kutubu dhambi zetu na kujiandaa vyema kwa mapokezi ya ujio wa Yesu Kristo katika maisha yetu. Jambo la pili, umuhimu wa unyenyekevu. Ndugu zangu, Yesu Kristo anasisitiza umuhimu wa unyenyekevu na utii katika ufalme wa Mungu. Ingawa Yohane Mbatizaji alikuwa mtu mkuu Katika macho ya watu na aliyeishi fadhila ya unyenyekevu. Nasi Yesu Kristo anafundisha kwamba hata aliye mdogo na duni katika ufalme wa mbinguni anaweza kuwa mkuu ikiwa ana utii na uhusiano mzuri na Mungu. Ndugu zangu wapendwa, katika kipindi hiki cha Majilio kinachotuasa na kutuhimiza kujiandaa vyema kumpokea Masia, leo Mama Kanisa anatupatia kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane wa Msalaba ambaye alizaliwa mwaka 1542 huko Fontiveros, Hispania. Mtakatifu Yohane wa Msalaba alikuwa mwanateolojia na mwanafalsafa ambaye alitoa mchango mkubwa katika maisha ya kiroho na maandiko ya Kikristo. Mtakatifu Yohane wa Msalaba alifanya kazi kwa karibu na Mtakatifu Teresa wa Avila ambaye alikuwa mwanzilishi wa utawa wa ndugu wadogo wa shirika la upatanishi. Pamoja walijitahidi kurekebisha utawa wa ndugu wadogo na kuondoa matatizo ya kiutawala na kiroho yaliyokuwa yamejitokeza ndani ya shirika hilo. Pamoja na hayo, Mtakatifu Yohane wa Msalaba alikuwa mwalimu hodari wa maisha ya kiroho na aliandika sana juu ya maisha ya sala, unyenyekevu na upendo wa Mungu. Kazi yake maarufu zaidi ni kitabu chake kiitwacho Mlima Mrefu, ambacho kinajadili ukuaji wa kiroho na njia za kufikia umoja wa karibu na Mungu. Pia aliandika kitabu kingine muhimu kiitwacho Njia ya Kiroho, ambacho kinazungumzia juu ya changamoto na majaribu ambayo mtu anaweza kukubaliana nayo katika safari ya kiroho. Licha ya changamoto mbalimbali alizopitia Mtakatifu Yohane wa Msalaba mpaka kufungwa gerezani na kupata mateso na ukatili mkubwa, hakuacha kumtumikia Mungu kwa unyenyekevu na kwa upendo mkubwa. Kama vile Injili inavyotuasa kwa siku ya leo, ukubwa wetu wa maisha haya ya duniani hayana kitu chochote zaidi kumfuata Kristo aliye mnyenyekevu wa kweli na mfano wetu katika maisha haya ya kuelekea mbinguni. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Fratel John Peter wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Na tulipokee
Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea.
na tulipokee